E bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa J&R Mtita TV, na kikubwa tunaenda kuzungumzia mchezo ambao umetamatika hivi punde, Young Africans akimkaribisha FAR Rabat kwenye uwanja wa nyumbani pale Benjamin, pale katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na tukishuhudia Young Africans akipata ushindi wa goli 1-0, goli la Prince Mpumelelo Dube pale visiwani Zanzibar, akipata alama tatu muhimu kwenye kundi lake. Hapa niko na MTILASON, tunaenda kuzungumza hilo na vile ambavyo yeye ameziona dakika 90 za mchezo wa leo pale New Amaan Complex. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye unaweza kuachia komenti yako ikaa vizuri kabisa. Lakini udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanatufanikisha sisi tunakuja mbele yako na kukuletea madini kama haya. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Muda mrefu sana sijapiga story na MTILASON. Leo tumerudi kwenye mchezo wa kwanza, mchezo tunasema wa kihistoria, hatua ya makundi ligi ya mabingwa kwa upande wa Young Africans. MTILASON, habari bwana?
Kaka kwema?
Kwema, kitambo sana bwana tujazungumza.
Muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Vitu vingi sana hapa kati vimepita.
Sahihi, sahihi.
Sasa bwana, leo kitu ambacho kimetukutanisha hapa ni mchezo wa CAF Champions League, Young Africans akimkaribisha AS FAR Rabat ya pale Morocco, Yanga akipata ushindi wa goli 1, pointi 3 muhimu. Dakika 90, kitu gani ambacho umekiona?
Sasa katika dakika 90 za leo, kwanza nitoe sifa kwa kila eneo ambalo limeshiriki kuleta ushindi. Kwanza kabisa nitaanza na mwalimu. Kuna maeneo ambayo nitamsifu Pedro ambao ametulia. Ukiangalia muda ambao amekaa na timu ni mchache. Lakini ukianzia kwenye safu ya ulinzi, leo ameamua kuanza pembeni na Mwenda na Mohamed Hussein Tshabalala, Boka akamwacha. Na wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwamba safu ya ulinzi ikisaidiwa na pale Jobu na Baka ilikuwa imetulia. Ukisogea kwenye kiungo hapo utakuta kina Max, utakuta Duke Abuya, utamkuta Mudathir, umeona mwenyewe katika dakika kadhaa alivyokuwa hatari. Ukija mbele sasa ndo huku uko unamuona Celestine Ecua first half ile akiwa na Pacome, si ndio? Pamoja na Dube mwenyewe. Kwa namna ambavyo Pacome amecheza, ameonyesha kwamba yeye ni real star baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka. Wote tumeona ana balance nzuri, ana movement nzuri, umeona anapandisha timu vizuri. Changamoto nyingine ambayo mwalimu ilimkuta, ambapo angekuwa sie mwalimu timamu na mwenye akili angeyumba, ni kwa Dube, sawa? Dakika 45 za kwanza 99% ya mashabiki wa Yanga lawama zao zilikuwa zinaenda kwa Dube. Kwa hiyo mwalimu kukosa utimamu, sawa, na maamuzi magumu, asingerudi na Dube. Lakini bado mwalimu aliona Dube alipata nafasi akakosa, lakini aliona mchango wa Dube katika nafasi zingine ndani, yani katika kwenye build up. Hakufunga goli, lakini kwenye build up Dube alikuwa mzuri. Kwa hiyo maamuzi ya mwalimu kuendelea kumwamini Dube na kumpa nafasi hatimaye ameleta nini? Matunda. Katika maeneo hayo lazima msifu mwalimu. Lakini kingine, ujasiri ambao alikuwa nao wa kumtoa Celestine Ecua. Tulikuwa tunaona katika watu ambao walikuwa wasumbufu mbele ilikuwa ni Pacome na Celestine Ecua. Kwa hiyo unatakiwa msifu mwalimu pale alipoamua kumtoa Celestine Ecua na kumuingiza Edmund John. Hayo yote ni maamuzi ya mwalimu, ambapo timu ingepoteza bado tunaona kuna lawama, tunajua mashabiki wetu. Maana baada ya mechi hakuna unayemsikia kwamba analaumu kwa nini sijui Ecua alitoka, kwa nini Dube alimaliza. Si ndio? Hayo yote nimepeka sifa kwanza kwa mwalimu. Lakini kitu kingine tunachotakiwa tukisifu pia uongozi. Sawa, uongozi kwa nini? Lile swala la kupeleka mechi kule Zanzibar tumeanza kuona matunda yake. Wote tumekuwa mashahidi kwa namna ambavyo mashabiki wa Yanga wa Zanzibar walivyokuwa na vibe kwenye ile timu, si ndio? Kingine zaidi ndani ya dakika 90 nilichokiona ni namna ambavyo mpinzani alikuja na game plan ya kuzuia. Mara nyingi hizi timu za Waarabu au watu wa North Africa, wao wakija huku wanachowaza kwanza ni ushindi, lakini pili ni kupata suluhu. Unaweza ukaona katika dakika 45 zile za kwanza walikuwa wanakaa sana nyuma eneo lao, watu wanafika 8 hadi 9 ambao wanakaa nyuma. Lengo lao lilikuwa nini? Lengo lao lilikuwa ni kumaintain ile hali ili hata kama watakuja kupata suluhu kwao ni sahihi. Ndio maana kama ulikuwa unafuatilia utaona kipa wao mapema kabisa first half alikuwa analala, alikuwa apoteza muda mpaka mwamuzi akaenda akamuonya. Kwa hiyo akili yao ilikuwa ishawaambia kwamba sisi tuta maintain hivi mpaka dakika 90. Na ukiangalia kwenye rekodi zao inavyoonekana kwenye ligi wameruhusu tu goli moja. Kwa hiyo wanajiamini sana katika kuhakikisha hatufungwi. Kwa hiyo kile kitendo ambacho kilichosababisha wao kufungwa, na unamsifu Dube, wewe mwenyewe unaweza kuona namna ambavyo mpira ametoka nao na namna ambavyo alikuwa na watu mpaka na score alikuwa na watu wawili.
Lakini bado akafika, na umahiri wa kipa wote tumeona. Wewe umeona kipa wao ambavyo alikuwa bora yeye first half. Ina maana kipa angekuwa dhaifu leo Yanga alikuwa na magoli mengi sana, hata matatu hivi. Kwa hiyo kitendo cha Dube kupata lile goli kinatakiwa pia Dube asifiwe kwa sababu alivuruga game plan nzima. Ndipo ambapo FAR Rabat wakaanza kufunguka, wakaanza kucheza, wakawa wanapanda, lakini bahati mbaya muda ulikuwa ushafanyaje? Ushawaacha. Kingine pia nitawasifu walinzi wa Yanga kwa sababu mara nyingi tumeona timu zetu zimekuwa zikishindwa kutunza goli. Sasa dakika za mwisho unakuta wameruhusu goli au wameruhusu goli zaidi ya moja, unakuta wamefungwa. Lakini discipline ya ulinzi ya kuhakikisha ile goli moja tulilopata ambalo la thamani na tumelipata kwa tabu tunalilinda mpaka mwisho, na wasifu mabeki wamefanya kazi yao. Umeona? Kwa hiyo kitu kingine pia cha kuendelea kupongeza timu ni namna ambavyo wamekuwa na umoja kwa wachezaji na wachezaji, namna ambavyo wamekuwa wanaenda na maelekezo ya mwalimu, ukizingatia mwalimu mpya hakuna tofauti. Yaani sijaona lawama ya mwalimu kwamba mwalimu amekuta timu amechelewa, vingeongelewa vitu vingi sana kama Yanga angefungwa. Kwa mfano, wewe utakumbuka wakati makundi yanapangwa, tayari mashabiki wa timu pinzani walikuwa wanaona Yanga ndo mtu ambaye ana hali ngumu, si ndio? Wakiona amepangwa na Waarabu watupu. Lakini kitendo cha Yanga kuanza na ushindi tena wa nyumbani goli moja na kupata pointi 3 ni kitu ambacho unatakiwa wapongeze Yanga. Nimejaribu kupitia hata maoni ya wapinzani, kelele zao sio kwamba Yanga amezidiwa kiwango au kelele zao sio kwamba Yanga hajacheza vizuri, lakini kelele zao nyingi wanasema FAR Rabat amenyimwa goli, goli lao lilikuwa halali. Kwa hayo maneno yote yanathibitisha kwamba Yanga kazi yake ameifanya. Kwa mfano pale first half uliona alivyotawala mchezo. Na kitu pekee ambacho kinatakiwa kama faida unapotawala mchezo ni kupata nini? Goli. Maana kama utatawala mchezo utaishia kufungwa au utaishia na suluhu na kuwa hamna ulichokifanya. Lakini kwa kitendo cha Yanga kutawala mchezo siku ya leo na kuja kupata goli, chote kinaonyesha kwamba haukuwa mchezo wa kubahatisha wala haukuwa mchezo mgumu sana kwa Yanga. Ametawala mchezo na mwisho wa siku ameondoka na alama 3 tena akiwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni faida na hiyo inawapa nguvu sasa kutengeneza maandalizi zaidi ya michezo yao inayokuja. Wewe mwenyewe shahidi. Kuna wakati ulikuwa unaona Dube akipata majeruhi kidogo madogo madogo anaonyeshwa Mzize. Wote tunajua umuhimu wa Mzize kwenye timu ya Yanga. Ndo mchezaji ambaye ana goli bora, ndo mchezaji ambaye tegemezi. Umeona hata ushahidi wa usajili ulivyokuwa unasumbua timu kubwa zilivyokuwa zinampigania. Kwa hiyo kumkosa mchezaji wako kama yule katika mechi za hatua ya awali ni changamoto. Kwa hiyo kwa Yanga kuona kwamba wanashinda bila ya mtu wao ambaye wanamtegemea kwenye ushindi inawapa nguvu kuona kwamba atakaporudi pengine atakuwa na mchango zaidi huko wakati safari inaendelea. Kwangu mimi ni mwanzo mzuri na naipongeza sana timu ya Yanga.
Sasa tukiingia kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye umemzungumzia hapo, tunaweza tukasema kwamba hapa Dube anatengeneza sasa confidence na sio tu CAF Champions League, hata katika mashindano mengine baada ya ushindi wa leo, maana yeye ndo tunasema ameibeba Yanga siku ya leo, goli lake ndo limeipa alama tatu muhimu katika kundi.
Ni sahihi, na wote tutakumbuka aliyoyapitia Dube ni mengi. Ulikuwa umeona hata mechi zilizopita anaomba, inafika hatua mchezaji anaomba kutoka, sio hali ya kawaida. Ni namna ambavyo mchezaji anakuwa na kitu cha kuonyesha, lakini akiingia uwanjani akionyeshi. Kwa hiyo kiakili, psychologically inamtafuna. Na mara nyingi wachezaji wamekuwa wakiishi kwenye timu zao kwa mikataba. Kwa hiyo mtu anatamani aonyeshe ili maisha yake yaendelee kuwepo kwenye club, lakini unaweza ukaona namna ambavyo rais wa Yanga alimwamini Dube kule alipotoka. Ni wazi Dube alijiona yeye ana deni kwa washabiki wa Yanga na hata kwa uongozi wa Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi ni sahihi kushinda kwa Dube leo kunarudisha confidence yake na ni matunda kwa Yanga. Ukithibitisha hilo utaona baada ya kushinda aliimbwa uwanja mzima na mashabiki, lakini pia wachezaji wenzake walikuwa na furaha. Uliweza kumuona Mudathir alienda mpaka jukwaani, sawa, kwa rais wa timu. Ina maana wote walikuwa wanatamani hichi kitu kimkute Dube kwa sababu na wao wanajua inawezekana kwenye uwanja wa mazoezi kuna vitu vingi anaonyesha.
Hata mashabiki wa Zanzibar niliona mpira wakati umeanza dakika za mwanzoni, kama ulifuatilia, alikuwa anamwimba Dube sana.
Unaona, na yote ni kumrudishia nini? Imani. Na hapo pia nitawasifu mashabiki hata wa huku, kwa sababu nakumbuka siku ile ambayo hakuwa mchezoni bado alimtunza hela. Ile yote ni kumjengea nini? Confidence, wakiamini wewe unaweza. Na moja ya matunda yake ndio leo tumeona. Yaani kuendelea kumwamini kwao hatimaye kumewanufaisha wote, kwa sababu leo ni furaha kwa kila mwananchi, si ndio? Maana uongozi umefurahi na mashabiki wamefurahi. Kwa hiyo inaonyesha wazi na ni funzo pia, si tujifunze. Tusiwe tunawakatia wachezaji tamaa. Yaani mchezaji anapitia katika wakati mgumu wakati fulani, kwa sababu yeye pia ni mwanadamu.
Kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea ambavyo vinamfanya asiweze kuonyesha performance yake. Yawezekana kukosa utimamu wa kimwili, yawezekana kukosa utimamu wa kiakili. Kwa hiyo kuwakatia wachezaji tamaa muda mwingine ndio kunawafanya wazidi kupotea zaidi katika malengo yao. Kwa hiyo mimi nawasifu mashabiki kama walianza kumpa moyo mchezaji kabla ya mechi, na pale mchezaji kwanza anajifunza, anaona kabisa kumbe nyuma yangu kuna watu wengi sana. Kwa hiyo imani yao kwangu sitaki kuangusha. Na hilo nadhani Dube alilifikiria. Yaani ukiona anavyo move na ule mpira, unaona kabisa yani hataki kufanya kosa, na unaona kabisa anaihesabu hii nafasi kama ni nafasi ya dhahabu ambayo walio nyuma yangu wote wanatarajia mimi nifanye kitu kikubwa, na ndio kitu ambacho ameenda kukifanya. Yeah.
Nini ambacho umekiona kimebadilika kwenye Yanga ya kocha Pedro Gonçalves? Maana tumeona mashambulizi ya dakika za mapema sana.
Kwanza ubabe wa Yanga umerudi. Kama unafuatilia michezo ya nyuma nyuma hapa, hata ya ligi ya mwisho, tayari Yanga hakuwa kwenye ubora wake, si ndio? Yaani tayari kulikuwa na heshima fulani kwa wale waliokuwa wanamhofia imeshuka. Lakini ukiangalia mechi ya leo, namna ambavyo ameutawala mchezo, sawa, namna ambavyo ame maintain performance dakika zote, ni wazi tunaona kuna kitu kipya. Yaani Yanga ile ya ubingwa inayosifiwa ya Mamelodi ile alosumbuka kule, anaanza kutisha wapinzani. Nakumbuka leo kuna baadhi ya silaha zake ambazo tunazijua, kwa mfano kina Doumbia wakwepo, si ndio? Mwanzoni unaona hata tukimzungumzia Boka kama ninavyokuambia alikuwa ametulia tu, lakini unaona wachezaji walioanza nao wamefanya kitu kikubwa. Kuna transformation ya kutoka mwalimu aliondoka, wewe umeweza kuona Azizi tena yupo Andabwile, si ndio hivyo? Kwa hiyo amejaribu kutumia wachezaji wale wale ambao walimaliza msimu, tunazungumzia kina Duke Abuya, kina Mudathiri, amewatumia wachezaji wale wale wakina, unaweza ukirudi nyuma huku kwa mfano ukiangalia aliyeongezeka sana sana ni Mohamed Hussein, si ndio? Ukimwangalia Jobu, ukimwangalia Baka ni ule ule, ukimwangalia Mwenda ni ule ule, ukisogea Max hapo ni ule ule. Kwa hiyo ametumia wachezaji ukiangalia ambao ni ingizo afiki watatu aloanza nao. Sawa, utamwona Mohamed Hussein, si ndio? Lakini Celestine Kwa utamwona. Kwa hiyo ni bado Yanga ile ile. Kwa hiyo tunaona kabisa mwalimu ameamua kutumia watu wale wale na kucheza mpira ule ule. Maana utaona walimu waliopita kabla mwalimu huyu kulikuwa na kelele kwamba Yanga haichezi mpira wake. Sijasikia hicho kitu leo. Yani sijasikia, lakini unakumbuka wakati wa Romain Folz tulikuwa tunaona moja ya kelele ya mashabiki hata kama watashinda. Wewe unakumbuka mechi nyingi Folz kashinda, hamna burudani. Lakini wewe niambie leo goli lilopatikana ni moja, si ndio? Moja tu. Lakini sijasikia kelele zikisemwa kwamba hatujacheza mpira wetu. Ni wazi mwalimu karejesha mpira wa Yanga. Kwangu mimi ni wazi. Kwa hiyo Yanga ni leo na leo, kama ata maintain mechi zake zinazofuata hivi, basi moto ni ule ule. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema wanaanza walipoishia msimu uliopita. Yeah.
Na tukiangalia tumalizie kwa upande wa Pacome kwenye topiki hiyo. Pacome Zouzoua bwana, unamuonaje? Anadhihirisha wazi kwamba ameshindikana labda, maana katika vitu ambavyo vifanya leo vingi bwana, tunaona Pacome perfect amefanya, ametoa burudani tosha Pacome yule ambaye pengine wana Young Africans walikuwa wanatamani kumuona. Tofauti na kipindi cha nyuma alikuwa Pacome ambaye anasema haachwi, hapewi nafasi kubwa ya kutawala uwanja.
Ni sahihi, leo ameonyesha ufundi wake na naamini wananchi wameburudika. Yaani leo Pacome ameonyesha kwamba mimi nina uwezo tofauti na watu hao mlioniweka nao. Walikuwa unaona kuna wakati ana watu watatu lakini bado tena yupo kwenye boksi anafanya anachotaka, si ndio? Anatawala. Wewe ulikuwa unaona visigino vingi, yani bado anazilisha kwamba mimi ni mwamba, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi naamini pia Pacome amerudi kwenye role yake ile ile, kwenye mpira wake ule ule ambao umempa heshima ya kuwa mchezaji hatari.
Alofanya scout ya Pacome atafutwe.
Na bado anaendelea kubaki mchezaji bora kwa sababu unaona kabisa yani wengi tunakumbuka tu Stefan Key transition yake ndo alikuwa anaonekana ndo key player wa Yanga. Tukasema hapa Pacome amerudi kwenye role, hamna ubishi. Ukiangalia performance yake ya leo ni top star, unamuona kabisa, yani ana kitu cha ziada ambacho anakionyesha. Kwa hiyo ni wazi ndo miongoni mwa mambo ambayo umesema Yanga kurudi, ndo na hicho unachokisema Pacome naye amerudi. Sasa na inabidi tupate muda zaidi tuone je na Dube amerudi, tutajua mbele zaidi. Lakini leo kaonyesha kafuta makosa. Kwa hiyo anachodaiwa Dube sasa hivi ni consistency. Yaani aendeleze muendelezo wa magoli. Kama ulivyoona na ushindani na Andy Boyeli, na umeona Andy Boyeli mechi yake za mwisho alichokifanya, si umekiona? Piga goli zake mbili katulia. Kwa hiyo ni wazi Dube leo kuendelea kuaminiwa. Unajua kocha kumwacha Andy Boyeli ambaye ndo ana magoli mengi, si ndio? Akamwanze na Dube, kuna heshima amempa Dube. Kwa hiyo Dube naye Amerudisha ile heshima kwa mwalimu. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hizi kuendeleza upepo huu alioanza nao, isije tena kashinda tu leo, baada ya mechi mbili tatu ana flop tena, hiyo itakuwa mbaya sana.
Sisi tukiwa wawili hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kutuachia komenti yako ikawa ni vizuri kabisa. Mimi naitwa Abu Ali, nilikuwa na mwenzangu hapa MTILASON, nyuma ya kamera hapo yuko AP Classic ambaye anahakikisha picha ilikuwa vizuri kabisa, na udhamini mkubwa sana hapa tulikuwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana. Weekend ndio hii hapa. Kama weekend ndio hii, basi tuna huduma bora kwa ajili ya staili yako mpya ya nywele. Tunasema staili yako mpya inaanzia kwetu, kimaanisha staili yako mpya, muonekano wako mpya, mtindo wa nywele. Na tunapatikana maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, lakini pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini pia tunapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa hivyo kwa wale wakazi wa Mbagala, Temeke, wakazi wa Magomeni, Tabata, unaweza kufika katika saluni hizo. Sisi wenyewe tunaita saluni za kanda ya mjini. Lakini ukija Kigamboni, tunapatikana Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tunapatikana Mikwambe Mali Asili. Hapa Mikwambe Mali Asili kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana. Pia pana saluni ya kike ambapo kuna huduma nyingi sana ambazo zimeongezwa na nyingine zimeboreshwa kwa wadada. Lakini pia tunapatikana Tuangoma kwa Sako pale. Kuna tawi letu jipya kabisa, utaweza kupata huduma bora kabisa. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, tunanyoa mitindo ya nywele kwa bei nafuu kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania, alafu kuosha ni bure kabisa. Lakini pia tuna huduma nyingine kama kupaka black, wanapaka wave, wanafanya scrub, wanafanya pedicure, manicure, wanafanya steamer, wanasuka mitindo yote ya nywele kwa akina mama, akina dada. Pia wanatengeneza kucha, wanabandika kope, wanashonea weaving, wanafanya bonding, na unaweza kutembelea akaunti yao ya Instagram kwa ajili ya kuweza kujionea vitu vyote hivyo ambavyo nakwambia hivi sasa kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Lakini nisisahau kuambia kwamba leo ni weekend, leo ni siku ya Jumamosi, na kama Jumamosi basi kama uko Dodoma unaweza kuenjoy, kufurahia. Kuna kitu kinaitwa pool party pale Brand Hotel. Unaweza kwenda kuenjoy na ndugu jamaa, marafiki, familia yako, watoto pale, na ikawa vizuri kabisa. Pia wana vyakula vizuri kama African food, international food, nikimaanisha vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Kwa wale ambao wanahitaji huduma ya malazi, wana vyumba bei tofauti tofauti, affordable kwa ajili yako, kwa vile ambavyo kiwango chako wewe unavyotaka. Lakini Brand Hotel pia wana kumbi kwa ajili ya mikutano. Wale ambao wanahitaji vikao, press conference, basi kumbi ziko pale. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel ujionee location ilipo na mandhari nzuri. Dodoma pale Kisasa, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo wanapopatikana. Uwe na siku njema.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.